Mtazamaji, tunarejelea taarifa ya hapo awali ambapo kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga sasa amewataka Wakenya kususia matumizi ya mafuta na badala yake kutembea kwenda kazini au marafiki wasaidiane na kutumia gari moja ili kupunguza gharama ya ushuru wa mafuta ulioongezwa hadi asilimia 16 kupitia sheria ya fedha mwaka 2023. Raila anasema Ruto amepuuza sauti ya wananchi wa chini na raia hawana budi kususia kodi zilizoongezwa. Mwanahabari wetu Melita Oletenges alikuwa Kamukunji kwenye mkutano wa hadhara na anaarifu zaidi.
Baada ya ziara yake katika jiji la Gdansk nchini Poland, Raila Odinga alirejea nchini hii leo, siku moja baada ya Rais William Ruto kutia saini kuwa sheria mswada wa fedha mwaka 2023. Raila alijumuika na wafuasi wake katika uwanja wa Kamukunji, Nairobi, ambapo aliwarai kususia matumizi ya mafuta kama njia ya kukwepa ushuru uliopanda.
Let us embrace tax boycotts. Let us deny Ruto the fuel. Let us deny Ruto the fuel tax by limiting consumption of petrol and diesel. One way to do this is to carpool. Let us arrange to make regular journeys in a single vehicle whenever possible. Give each other a ride. Cut down on non-essential travel. Walk instead of driving whenever possible. I appeal to all employers to allow their workers time to walk to and from work.
Aidha, amewataka waendeshaji magari kuendelea kutoza nauli ya kawaida na badala yake wabebe abiria wengi zaidi.
Our police officers should support our call by allowing matatus to carry above capacity at current costs so that Kenyans can commute.
We have a colonial exploitative regime which we must oppose. Na kwa hivyo sote tukubaliane ya kwamba Ruto must go. Ruto must, sababu ameharibu demokrasia, ameharibu mali ya Wakenya.
Vilevile amewarai wasanii kwenye mitandao ya kijamii na wanamuziki kuunga mkono azma yake ya kuipinga kodi mpya ya serikali.
We must fight. We are going to fight everywhere and anywhere until the Finance Act is repealed. We will adopt a series of acts of civil disobedience to force this regime to recognize that we, the people, are supreme.
Tarehe 7 mwezi wa 7, siku ambayo hutambuliwa kama Sabasaba katika historia ya siasa za nchi, Odinga ametangaza kwamba wanaazimio watakutana tena ili kutangaza mwanzo wa maandamano kote nchini. Melita Oletenges, NTV.